47 ya CCM, si ndio? Kwa wewe unaweza kutuambia kwanza wewe unahusikaje hapa?
Miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, mimi ni mwenezi mwenye kusimamia siasa nzima ya kata ya Wazo na mwenendo mzima na jumuiya zake. Kwa hiyo kila tukio ambalo linatokea kwenye kata ya Wazo, mimi mwenezi napaswa kushiriki, napaswa kujua kila aina ya tukio linaloendelea, hususan kwenye kipindi kama hiki cha Chama cha Mapinduzi kinatimiza miaka 47. Kwa hiyo tangia tarehe 1 tumeanza na jumuiya ya vijana, wamepandisha bendera tukashiriki nao. Jana tulikuwa na jumuiya ya UWT, wakina mama walikwenda kufanya usafi katika zahanati ya Madala, nikiwa na mwenezi wangu hapa wa tawi na mtaa huo husika, na kugawa vifaa mbalimbali vya usafi pale, sabuni, mafagio ya nje, mafagio ya kufagia ndani. Kwa hiyo yote hayo ni maadhimisho, sherehe zao wakaamua wafanye hivyo. Lakini pia baada ya kutoka hapo wakaingiza wanachama wapya na kuwasajili wakina mama. Kwa hiyo tulipata wakina mama 580 siku ya jana kwa kata nzima ya Wazo, lakini waliosajiliwa kielektroniki na wengine wanaendelea kusajiliwa kielektroniki. Kwa hiyo leo tarehe 3 ni jumuiya ya wazazi wameadhimisha kwenda kituo cha watoto yatima mtaa wa Madale cha Mother of Mercy, mama wa huruma. Na sasa hivi tulikuwa kwenye tawi la Wazo hapa, pia ni pamoja na ongezeko la wanachama, kuingiza wanachama wapya wa jumuiya ya wazazi na chama. Lakini yote hizo ni shamra shamra za maadhimisho kuelekea kilele cha Chama cha Mapinduzi siku ya tarehe 5. Lakini kesho tunafanya kikata, tutakuwa uwanja wa Panga. Lakini dhumuni la pale itakwenda kuzinadi sera za Chama cha Mapinduzi. Sisi maadhimio tutakwenda kusema ilani ya Chama cha Mapinduzi nini kimefanya ndani ya miaka hii mpaka tulipofikia hapa leo. Kwa kuna barabara, kuna shule, kuna vituo vya afya, kuna mahakama zimejengwa ndani ya kata ya Wazo. Lakini pia tuna barabara za lami kama 3 zinazokuja kwa kiwango cha lami, kuanzia kontena kwenda Mivumoni, kuanzia Bwawani kuelekea Nyakasangwe Center, lakini barabara ya Umoja Road, zote hizo ni kiwango cha lami. Lakini tutakuwa tuna mambo mengi, tutakuwa na burudani mbalimbali, tutakuwa tuna wageni mbalimbali siku ya kesho. Karibuni sana.
Swali jingine, umesema kuna umoja wa wazazi wa CCM. Unaweza kutuambia kazi zao ni nini hasa?
Wao ni wanadili na masuala mazima mashuleni, elimu na mazingira, na kusimamia jinsia zote mbili, me na ke. Hususan kama hivi kuna watoto wako mashuleni, jumuiya ya wazazi wana vitengo vyao ambavyo vinajigawa. Chama cha Mapinduzi, taasisi ya jumuiya ya wazazi imejigawa katika vipengele hivyo. Kuna elimu, malezi na mazingira. Kwa hiyo unakuta wengine wanaelekea mashuleni kujua takwimu endapo shule za serikali zime Januari wanafunzi wangapi wameandikishwa, wanafunzi wangapi hawajafika shuleni, je, mazingira ya shule yakoje, na moja kwa moja ripoti zao wanazileta katika vikao vyetu na sisi tunaweza kuziwasilisha katika ngazi husika.
Kwa mfano wanafunzi labda hawajaenda shule na ni Januari, nyie ndo mnafuatilia kwamba iko 1 2 3.
Ndio, wao wanapeleka taarifa sehemu husika, sababu kuna ngazi ya kata, kuna ngazi za matawi, kuna ngazi za wilaya. Kwa hiyo kata kuna ODC ambako mwenyekiti wa wazazi wa kata anaingia kwenye kikao cha kamati ya siasa. Mule tunakutana na mheshimiwa diwani. Kwa hiyo mheshimiwa diwani anaingia kwenye kikao cha ODC na ndio anakuwa pale mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti wa wazazi anasema sisi kwenye jumuiya yetu ya wazazi tumefuatilia mwaka 2024 wanafunzi wa sekondari shule fulani mpaka sasa hivi waliotakiwa kuripoti labda ni wanafunzi 200, lakini labda wameripoti wanafunzi 70 au wanafunzi 100 na hao wengine wamekwenda wapi? Kwa hiyo takwimu tukija kufuatilia baadaye unajua labda wengine wameenda private au wengine wazazi wamekosa nini? Uwezo. Nini kifanyike? Kwa hiyo mawazo yao ya ndani yanakuwa ya pamoja. Lengo ni kuwasaidia watoto wapate elimu. Lakini mazingira kama unavyoona miundombinu, maadhimisho ndio kutabu wanakwenda pia, bwana shule inahitaji miti, haina miti. Mara nyingi jumuiya ya wazazi wanakwenda, wamekwenda Twiga, wamepanda vitu tofauti tofauti kwenye jumuiya ya wazazi. Kwa ni hivyo.
Aya, asante sana.